Ya mteja kabisa, baada ya kuona hati ya mkopo ambayo ni mkataba, akaona kuwa mkopo huo una asilimia zaidi ya 3.5 ambayo ni utaratibu uliowekwa na BOT, huyo kabisa ajue kwamba ni mkopo umiza, maana BOT walisema kwamba 3.5 ya kila mwezi ndio asilimia inayotakiwa kuwekwa kwenye mkopo ambao anakuwa amechukua mteja. Kitu kingine ambacho kinaweza kikampelekea mteja kuona kuwa ni mkopo umiza ni kampuni kutokuwa na ofisi, pia mkopo na mkataba kuwa na utaratibu ambao hauendani na regulation ambayo ilitolewa na BOT. Mfano, unakuta mkataba hauonyeshi kuwa mteja anatakiwa awe na viambata kama namba ya NIDA au vitambulisho vyote vile, unajaza mkataba bila vitambulisho vyote vile. Kwa hiyo utajua kuwa ni nini mkopo ambao utafanyaje, utakuumiza na utakuwa na madhara makubwa sana. Pia la tatu ambalo utajua kwamba ni mkopo umiza ni mkataba utakuhitaji unarejesha rejesho kila siku, utajua kuwa ni mkopo umiza. Jinsi ya kuepuka mkopo umiza, cha kwanza ni kusoma mkataba kabla hujajaza mkataba huo ili uweze kupata mkopo. Kisha soma mkataba na ukaelewa mkataba unahitaji nini na ukawa rafiki, na baada na umeshapewa elimu juu ya huo mkopo, utaweza kujua mkopo huo ni mkopo umiza au sio mkopo umiza, baada ya kujua kupata elimu na ukapata utaratibu uliowekwa na BOT.